Nilitaka mniletee hizo files ndio nisikuja kwa shule nianze kukutafuta uanze kuniambia sina shamba, or you tell me I don't have land. Tuanze kung'ang'ana na wewe, niletee land, niletee bus, niletee nini. One thing at a time, because we need to serve with equity. Ndio maana nilisema mkiniletea hiyo itanirahisishia kazi nikiwa kwa ofisi. Nikisema nataka Silungai Girls file, madam anasema nataka bus, nataka shamba, administration mlinitengenezea, nataka playing field ambayo inakuja kwa land. Tujue kwamba ulisema ni bus na ukaipatia number one on your list, tuanze na hapo, na sitakuja tena kwa shule. Kwa sababu nimekuwa nikitembea, watu wanasema kama community, hii shule yetu mwalimu Mheshimiwa Malulu alikuwa anatuletea basi, naenda kwa ingine, hii shule yetu ina lack shamba. Tulikuwa tumepeleka maneno yetu, unapata kila mtu alikuwa ameleta maneno, hata kila principal alikuwa ameleta maneno. Nikaambia fund manager, let us have easy work from teachers, watuletee files na status za shule, tujue kama ni staffing naipatia priority, tujue wako wangapi na wanahitaji wangapi. Na sisi tuna refer tu hapa kwa ofisi, leta hiyo file, tunaangalia. We unaona kwa budget yenye tunatengeneza like 2026 27, hakutakuja kuniuliza maswali ingine, nitakuwa nimeangalia kila mtu nimeallocate kulingana na vile ameniletea. I think I've done something yenye hata nyinyi mnaona ni afadhali, si ndio? Badala ya kuja kwa shule tuanze kung'ang'ana kwa microphone, naomba kila kitu, mimi nitajua kwamba nitawafanyia hivi. So as a member of this constituency, my commitment is to revamp secondary school education holistically across all departments. I'll be ensuring all learners are competitive, disciplined, and well prepared for the future. First, on infrastructure development, I will prioritize the construction and rehabilitation of classrooms, laboratories, libraries, workshops, dormitories, sanitation facilities, and school buses. And I'm going to make sure that no child should learn in a congested or unsafe environment. And through NGCDF and partnership, I will ensure all schools have adequate and modern facilities.